Barikiwe. Ni asubuhi njema hii ambayo Bwana, na ni siku njema Bwana ameifanya kwa ajili ya maisha yetu, ili tukafurahie na kuishangilia, maana Bwana ako na sababu na maisha yetu. Na leo tunaenda kuzungumza kuhusu ya kuwa hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu. Yaani, there is nothing impossible to God. There is nothing hard in the eyes of God. Everything is possible to God. Hallelujah. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia 32. Kuanzia pale tutaona mambo ambayo nabii Yeremia aliyapitia, na kwa sababu yeye alikuwa anamtumaini Mungu katika maisha yake, ikawa yeye alikuwa anamwamini Mungu na anamtumaini Mungu na anajua ya kuwa Mungu anaweza. Kwa hivyo hakuishi maisha ya shaka. Alikuwa anajua chochote kile kinaweza kutokea, na alikuwa anajua ahadi za Mungu hazivunjiki. Mungu akisema lazima hatafanya. Kwa hivyo alikuwa hako na imani na Mungu, maana imani yake ilikuwa imejengwa katika msingi wa kumwamini Mungu. Wakati wowote unapoishi dunia hii, imani yako ikiwa imejengwa katika msingi wa kumwamini Mungu ya kuwa anaweza, haitajalisha ni hali gani ambazo unazipitia, haitajalisha ni nini ambayo unapitia, haitajalisha ni mambo gani ambayo unayahitaji katika maisha yako, maana wakati wowote utakuwa unaamini ya kuwa ahadi za Mungu hazivunjiki milele. Akisema atatenda, lazima atatenda. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 32:40 mstari wa kwanza inasema, neno hili lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Zedekia mfalme wa Yuda, na ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadneza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Kwa maana Zedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema, Bwana asema hivi, angalia, nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, nao ye atautwaa. Tena Zedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake atatazama macho yake, naye atamchukua Zedekia mpaka Babeli, naye atakuweko huko hata nitakapomjia, asema Bwana. Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kuwa nabii Yeremia alikuwa amefungwa katika uwanda ni kwa sababu ya kumwambia mfalme Zedekia ule ukweli. Alikuwa amefungwa katika uwanda kwa sababu ya kumwambia mfalme Zedekia ule ukweli. Kuna wakati mwingine watu hawapendi kuambiwa ukweli. Alikuwa ameambiwa huo mji lazima hautapona kutokana kwa mikono ya Wakaldayo. Wakati mwingine tunapenda kutabiriwa mambo mazuri. Wakati mwingine tunapokuja kanisani tunahubiriwa, lakini hatupendi kuambiwa ule ukweli. Tukiambiwa ule ukweli tunakasirika na tunasema wacha hiyo kanisa iende. Wakati mwingine tunakuja katika ibada, mtumishi wa Mungu anapohubiri akiguzia jambo fulani, wewe unafikiri wewe ndiwe unahubiriwa, lakini neno la Bwana ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ni ukweli. Katika kitabu cha 2 Timothy 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 unasema nini? 2 Timothy, Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza inasema, nitakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonywa kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana watakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha na wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe huwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yake. Kwa maana mimi nami sasa namiminwa na wakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akamwambia mfalme Zedekia ya kwamba lazima huu mji utatawaliwa, lakini kwa sababu ya maneno ya nabii Yeremia akakasirika na akamshika yule nabii akamtia katika kifungo, akamfunga katika uwanda wa undani wa ulinzi ulio katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Katika ule uwanda ni mahali watu walikuwa ni prison, watu walikuwa wanawekwa mahali pale, prisoners walikuwa wanakaa pale. Kwa hivyo akamshika Yeremia akamweka katika uwanda kwa sababu alimwambia ule ukweli. Wakati wengine watu hawapendi kuambiwa ukweli, ndiposa anaweza kuambia ukweli na akakupangia njama za kukumaliza kwa sababu umemwambia ule ukweli. Wakamshika na kwa sababu ya kumwambia ule ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo katika mstari wa 6 inasema, Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi sawasawa na lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anathothi katika nchi ya Benyamini, maana ya haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie, ndipo nitakuja kama neno hili ni neno la Bwana. Basi mstari wa 9 unasema, basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathothi kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, nikampimia fedha yake shekeli 17 za fedha, nami nikaitia sahihi ile heti ya kuipiga muhuri, nikawatia mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani, nikaitwaa ile heti ya kununua, ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na hada, na ile nayo iliyokuwa wazi. Na ile heti ya kununua nikampa Baruku mwana wa Neria mwana wa Maseya mbele ya uso wa Hanameli mwana wa mjomba wangu, na mbele ya mashahidi wale walioitia sahihi kati ya kununua, mbele ya Wayahudi wote walioketi katika uwanda wa walinzi. Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikisema, Bwana wa majeshi asema Bwana, nitarudia 14, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, twaa heti hizi, heti ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia, ukazitie katika chombo cha udongo zipate kukaa siku nyingi. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Yeremia akiwa katika ule uwanda, Mungu akamtokea akamwambia, tazama, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakukujia akisema, jinunulie shamba lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni haki yako, ulinunue. Haleluya. Anathothi ilikuwa ni place. Angalia, tutakapoangalia pale nyuma tutaona ule mji ulikuwa umezungukwa. Lakini akaambiwa Yeremia, jinunulie hiyo shamba. Ilikuwa ni mahali pa hatari. Lakini Mungu akauliza, itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Yeremia akamuuliza Mungu, kweli jambo hili litakuwa namna gani? Katika 16, hata nikiisha kumpa Baruku mwana wa Neria heti ile ya kununua, nalimuomba Bwana nikisema, ha Bwana, Tazama, wewe umeziumba mbingu na nchi na uwezo wako mkuu kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Underline hapo mahali, hakuna neno lililo gumu usiloliweza. Yeremia kwa sababu alijua Mungu ameongea na yeye, akamwambia alinunue lile shamba. Ilikuwa ile shamba mahali pale palikuwa ni mahali pa hatari. Ni kama kuambiwa saa hii nenda ukanunue shamba mahali kuna vita, nenda ukanunue shamba mahali kuna vita. Lakini Yeremia hakuogopa, maana alijua Mungu vile amesema hataogopa. Mungu yuko ndani yake, na ya kuwa ahadi zake hazifunjiki, lazima zitatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zake Mungu hazifunjiki. Kwa hivyo hakuogopa, maana alijua ya kuwa hakuna neno lililo ngumu kwa Mungu, na ya kuwa hakuna neno ambalo haliwezekani kwa Mungu. Ndiposa pale alipoipewa ile heki ya kununua, alimuomba Bwana akisema, ha Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi. Alijua Mungu ya kuwa Mungu ni muweza, aliyeumba mbingu na nchi, anaweza kumtetea, anaweza kumpigania, maana Mungu ni mkubwa, yeye ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu mwenye uwezo. 16 inasema, wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwao, vifuani mwa watoto wao baada yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Akalijua ya kuwa Mungu ni Mungu mwenye rehema, anawarehemu watu wake, awalipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao badala yao. Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mkuu wa mashauri, muweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya nchi zote na wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadri ya njia zake na kwa kadri ya matunda ya matendo yake. Wewe uliyeweka ishara na ajabu katika nchi ya Misri, hata kujifanyia jina kama ilivyo leo, ukawatoa watu wako Israeli katika nchi ya Misri kwa ishara na kwa ajabu na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mkuu, ukawapa nchi hii uliyowaapia baba zao kwamba utawapa, nchi iliyojaa maziwa na asali. Nao wakaingia wakamiliki, lakini hawakuitii sauti yako, wala hawakuenenda katika sheria yako, hawakutenda neno lolote katika haya uliyowaagiza wayatende. Basi kwa sababu hii umeleta juu yao mabaya haya yote. Angalia, maboma haya wameujia mji huu ili kuutwaa, na mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo wanaopigana nao, na kwa sababu ya upanga, njaa na tauni, na hayo uliyosema yamekuwa, na tazama wewe unayaona. Nawe he Bwana Mungu umeniambia nijinunulie shamba lile kwa fedha, ukawaite mashahidi wapo mji huu umetiwa katika mikono ya Wakaldayo. Je, itakuwaje? Haleluya. Yeremia anamuuliza Mungu, je, itakuwaje? Maana sasa nchi hii imetawaliwa, na kwa sababu ya uovu wa wana wa Israeli ambao hawakutii sauti ya Mungu. Wakati mwingine tunapoangalia katika Biblia na maandiko, wakati wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu kuna mambo alikuwa anawaacha adui awatengeneze. Wakati mwingine dhambi si nzuri. Dhambi inakutenganisha na upendo wa Mungu. Dhambi inakutenganisha na hata kumwamini Mungu. Unakuwa hauna, you have no freedom. Huwezi kwenda, huna moyo wa ujasiri unapoenda mbele za Mungu. Kwa hivyo hao watu wakawa Mungu ameachilia na ule mji ukatekwa ni Wakaldayo. Wakawa sasa hata tauni imeachiliwa. Lakini Mungu akamwambia Yeremia, jinunulie shamba hapo mahali hata kama kuko namna gani. Lakini kwa sababu Yeremia alikuwa anajua yuko Mungu aliyefanya maajabu, akawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, akawavukisha katika bahari ya Shamu, akawaongoza, akawapatia chakula kutoka mbinguni.
Nunua. Lakini mimi akamuuliza Mungu, tazama mimi ni Bwana Mungu wa okay. Yeremia akamuuliza Mungu, je, itakuwaje? Lakini katika mstari wa 26 ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Akamuuliza Mungu, itakuwaje? Lakini Mungu naye akamjibu akamwambia, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote nisiloliweza? Huyo Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Aliumba mbingu na nchi, akaumba wanadamu, akapuliza pumzi yake katika wanadamu. Huyo Mungu ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Ni jambo gani ambalo haliwezi? Mambo yote yanawezekana kwake. Haijalishi ni hali gani unayopitia asubuhi ya leo. Haijalishi ni nini ambao umeomba kwa siku nyingi. Ni mambo gani ambayo unayapitia unaona hii hali ni ngumu katika maisha yangu. Ni asubuhi ya leo ambapo Mungu amenituma nikutie nguvu wewe uliye mahali hapa. Mungu amenituma nikutie nguvu. Hakuwa hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Mambo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yote yanawezekana. Mahali kunaonekana hakuna njia, Mungu anaweza kufanya njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona katika maandiko, tunamuona tunaposoma mambo mengi aliyoyafanya. Kama anaweza kupasua bahari na ikafanyika nchi kavu, kama anaweza kutoa chakula mbinguni na watu wakakula, ilikuwa inaitwa mana kutoka mbinguni, watu wakaokota na wanakula. Huyo Mungu hajabadilika, yule aliyekuweko wakati ule hata wa sasa yuko. Bwana Yesu asifiwe. Na alisema hata tuacha kamwe, yuko pamoja nasi, anaishi pamoja nasi, anatembea na sisi. Kwa hivyo ni jambo gani hili ambalo haliwezekani kwake? Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo haliwezekani? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Ahadi za Mungu hazivunjiki kamwe. Akisema atakubariki, lazima atakubariki. Hakuna wa kuzuia. Zedekia alipoambiwa ule ukweli, akamfunga Yeremia na akamweka katika uwanda, kwa sababu hataki kuambiwa ule ukweli. Akafikiri Mungu ataongea na Yeremia hata akiwa pale, lakini Mungu alikuwa anaongea na yeye kila wakati. Akamwambia hakuna neno lililo ngumu kwake Mungu. Basi Mungu akasema katika kitabu, katika mstari wa 28, basi Bwana asema hivi, tazama nitautia mji huu katika mikono wa Kaldayo. Vile vile alikuwa amemwambia Zedekia, akamwambia ule mji utatiwa katika mikono ya Kaldayo. Na kwa sababu ya uovu Mungu aliachilia, akawaacha wapitie katika mashida, na Wakaldayo wakaweza kuteka ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapopitia katika shida, dhambi yoyote unayoifanya lazima itakuwa na consequences zake. Unapofanya dhambi, unatoka katika kutumaini Mungu, unakuwa hauna freedom. Sasa wametiwa katika mikono ya Wakaldayo, lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upendo.
Yeye ni Mungu anaweza kuturehemu. Tunapojirudi, tunarudi na kumwomba msamaha. Walikuwa wanatenda madhambi, lakini wanaporudi wanamlilia Mungu, na Mungu naye anasikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote unapotenda, unapojirudi tena, unapotenda dhambi na kujirudi, maana Mungu wetu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa upendo. Juzi katika first service, last week but one, tulisoma juu ya mwana mpotevu alipojirudi na akajiona ya kuwa hapa amefika mwisho, na akasema nitarudi kwa baba yangu. Akajirudi na akanyenyekea, alikaribishwa. Mungu wetu ni mwingi wa upendo na hataki mtu yoyote aangamie. Sisi ndio tunajikosesha tunapojitwika vibaya, tunapojiona ni kwa uwezo wetu, hatuwezi kutubu, hatuwezi kutubu na hatuwezi kunyenyekea. Lakini tunaponyenyekea, Mungu anaachilia rehema zake katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipoachiliwa Wakaldayo katika mikono ya Nebukadneza, unaposoma 28 pale ukiteremka pale, lakini mstari wa 36 unasema nini? Basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao nyinyi mnasema juu yake maneno haya, umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tazama, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote niliyowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo dhiki yote, Mungu naye ni mwingi wa rehema, anasema tena nitawaregesha, nitawaleta tena, na nyinyi mtakaa salama salimini, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wote wangu na kwa roho yangu yote. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia. Haleluya! Huyo Mungu anasema ya kuwa vile nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidi. Na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa. Haleluya! Haina mwanadamu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo. Watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia sahihi heti zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benyamini na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika mji wa Negebu, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Haleluya! Huyo Mungu aliyekuwa wakati huo, maana wana wa Israeli kwa kutenda dhambi, Mungu akaachilia wale maadui wakawapepeta. Tauni ikawa katika ile nchi, ikawa sasa nchi imechukuliwa na adui. Lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa upendo. Akasema hii nchi hii mnaosema ni ukiwa, haleluya, hii maisha unayosema ni ukiwa, hii hali unayosema ya kuwa ni ngumu katika maisha yako, umeomba unaona haviwezekani, watu wanaona wanakuwapondi, wanasema yule hajiwezi, unaona mambo yako yamekuwa ukiwa. Sasa Mungu anasema tena nitaachilia watu watanunua mashamba mahali pale panapoogopwa. Haleluya! Hapa mahali Hiyo hali ambayo unaona imekauka, yuko Mungu anaweza kubadilisha ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha ile hali. Watu walikudharau wakakuona ni kama haufai, lakini ukimtegemea Mungu na kuamini ya kuwa ahadi zake ni za kweli na hazivunjiki milele, aliyekuwa wakati wa shida, huyo Mungu bado hatakuwa katika wakati wa mema. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Unapogeuka na kujua ya kuwa hii hali ninaipitia, maana mashida mengi watu wanapitia ni kwa sababu yao yale mambo ambayo wamefanya. Haleluya. Wakati mwingine jiangalie ile hali unaipitia, chanzo cha shida yenyewe unakijua wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua chanzo cha shida yako. Juzi tulikuwa tunapita pale, nimebebwa na pikipiki, ninatoka kazini, na yule bodaboda, mtu ni mlevi, hata ajui, anapita tu kwa sasa sijui alikuwa anatafuta nini. Pikipiki kama huyo jamaa alikuwa ako mbio, angemgonga na hata tungeumia hata sisi. Mtu amelewa, wameshikana hivi na mlevi mwenzake, wanavuka barabara, hawaoni mapikipiki yanakuja huku, hawaoni. Sasa yule mtu angegongwa na akakufa pale. Matatizo mengine watu ndio wanajitafutia. Haleluya. Ile situation ambayo uko nayo, angalia chanzo cha ile shida kiko wapi. Maana wana wa Israeli walipotenda dhambi na walijua ya kuwa, maana Mungu alikuwa amewaambia maagizo, amewapa maagizo, mkitenda hii itafanyika hii, lakini wakageuza, badala ya kumwonyesha Mungu uso wakamwonyesha visogo vyao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunaweza kumwonyesha Mungu visogo, anatuambia lakini tunaenda tu, tunaenda tu, badala tumwangalie, tumwambie Mungu unasema nini. Haleluya. Kuja hapa msichana. Ninamwambia huyu msichana pale kuna shimo, usiende. Yeye anaendelea na kwenda. Angalia huko, usiniangalie. Anaendelea na kwenda, anaendelea na kwenda, na baadaye anaweza kuanguka. Hebu anguka hapo kidogo. Anguka tu. Anaanguka kwa sababu hakusikia. Sasa vile ameanguka pale, anaweza kuumia, matatizo yakaja kwa sababu hakusikia. Lakini anapogeuka na kuniangalia, maana hakunionyesha kisogo, anakuja ninamwambia ninakupenda, usifanye hivi, usifanye hivi. Dhambi ni mbaya, dhambi inakutenganisha, inakutenga na upendo wa Mungu, dhambi inaweza kukutia katika shida. Anaposikia hayo na akatenda vile Mungu anamwambia, basi maisha yake yanabaki kuwa ni maisha ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hakunionyesha kisogo. Wakati tuna watu kuwa na kitu inaitwa ignorance, hawataki kumwangalia Mungu, hawataki kusikia sauti ya Mungu, hawataki, wanaonyesha Mungu kisogo, na ndio wanaenda wanatumbukia mahali ambapo si pasawa. Lakini anapogeuka na kukuja, mwana mpotevu aliporudi, baba yake akamkumbatia, akambusu, na kwa sababu alimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Na akamvalisha pete na akamvalisha koti kuonyesha ya kuwa sasa amerudi. Akamwambia, njoo mwanangu, njoo, usirudi nyuma. Wakati mwingine tunamuonyesha Mungu visogo, ndio sababu tunapitia katika hali zilizo ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumuelekei Mungu, ndio sababu mashida mengine tunapata, kwa sababu unaambiwa hii usifanye, unafanya. Most of the problems zenye tuna face, chanzo chake unakijua wewe mwenyewe. Haleluya. Na utakuja hapa utaombewa, utaombewa, unamwambia mchungaji niombee, kumbe wewe mwenyewe ndio umeenda kutafuta hiyo shida. Saa nyingine mchungaji atang'ang'ana na kuombea, anatoa mapepo, and you know the problem, where the problem is. Haleluya. Wakati tunapomgeukia Mungu, tunamwangalia, tusimwonyeshe visogo. Wana wa Israeli walipomwonyesha visogo, badala ya kumwonyesha uso, walipitia katika hali zilizo ngumu. Bwana Wakaldayo, mfalme Nebukadneza akawa sasa maadui wakaachiliwa katika wale watu, na hakuna kitu walikosa katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu walikosa. Mungu aliwapenda akaachilia kila kitu. Ndio walitolewa katika nchi ya Misri, wakapelekwa katika nchi iliyojaa maziwa na nini na asali.
Tunajikosesha tunapoingia katika tunamgeukia Mungu, tunageuka, tunamwonyesha Mungu visogo. Tusimwonyeshe Mungu visogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi ya leo njema ambao Bwana amenituma kwako, akaniambia hakuna jambo lililo gumu kwake, mambo yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yanawezekana, hakuna jambo lililo gumu. Haijalishi ni nini ambayo unapitia asubuhi ya leo, haijalishi ni mambo gani ambayo unayapitia siku ya leo, ni nini ambayo umeomba unaona ni kama haitafanikiwa. Provided you are standing on the foundation of God, jua ya kuwa ahadi zake ni za milele. Akisema atakubariki, atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anasema akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakuinua, ni nani atakayezuia? Ni nani atakayezuia? Haleluya. Saa ingine sisi ndio tunajikosesha, maana tunatoka katika kumwamini Mungu, tunaangalia zile hali ambazo tunazipitia, ile hali ndio inaanza kutucontrol sisi. The situation controls us. Amen. Tunaanza kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaambiwa na alipoona Yesu anatembea katika bahari, na yeye akatoka, na yeye atembea kama yeye, akaingiwa na shaka. Sasa akaanza kuangalia ile situation katika maji. Haleluya. Akaona bahari ndio hii imejaa maji, akaangalia situation sasa, hapa pengine ni deep. Hakuangalia Yesu. Haleluya. Hakumwangalia Yesu, akaanza kuangalia ile situation ambayo anapitia saa hii. Haleluya. Wakati mwingine unaweza kuangalia ile situation uko nayo ukakosa kumwangalia Mungu. Amen. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, na yeyote aliyekuwa na shida anamwangalia yule nyoka. Yeyote aliyekuwa na shida anamwangalia yule nyoka na anapona. Hivyo hivyo Yesu Kristo naye ameinuliwa. Haleluya. Yoyote anayemwangalia Yesu, analiita jina la Yesu, huyo mtu ataweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako umeiweka wapi siku ya leo? Ni wapi ambayo umeweka imani yako? Umeiweka katika yale mambo uko nayo ama zile vitu uko navyo? Haijalishi ni hali gani unayopitia. Inaweza kuwa pengine uko mgonjwa, unauliza nani huyu anaweza kuniokoa? Jana nikiwa na watoto pale tunafundishana, tukamwona kuna mtu alikuwa mtu amegonjeka miaka 38. Haleluya. Yesu akamuuliza, nikufanyie nini? Akasema, mimi wakati ile maji imetibuliwa kuna malaika ambaye hushuka, na yule ni mtu mmoja ingie pale aweze kupona, lakini mimi sina mtu wa kunitia birikani. Haleluya. Sina mtu wa kunitia birikani. Akamwambia, simama ujitwike godoro yako. Yesu Kristo hakumuuliza wewe una mambo ya birika ama nini. Alimuuliza, nataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaangalia ile situation sasa, anaangalia birika, aangalie huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapitia hali, angalia Yesu Kristo. Yeye ndiye anaweza kukutoa katika ile shida. Haleluya. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Mwanadamu hawezi kukusaidia, lakini ukimwangalia Yesu na ukiangalia ile ahadi ya Mungu, maana wewe ni mtoto wa Mungu, anauliza, je, unataka nikufanyie nini asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna jambo lililo gumu kwake. Ni nini ambao umeomba kwa siku nyingi unaona haiwezekani? Ni mambo gani ambayo unayapitia unaona pengine hii hali siwezi kutoka? Yuko Mungu anaweza kukutoa ile hali. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi hata mumeona watu, yaani watu gari imebigirika, lakini mtu mmoja hakuweza kuumia na akatoka akiwa mzima. Kufuatilia, kumbe alikuwa ni sijui ni kwaya master wa kanisa. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine kuna hali, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 91, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Haleluya. Aketie mahali pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na ukikaa katika uvuli wake Mwenyezi utasema Bwana ndiye kimbilio langu, nguvu zangu, Mungu Akamwambia, Bwana, tumezungukwa na majeshi. Haleluya. Tumezungukwa na majeshi wako hapa nje. Akamwambia Mungu, mfunue huyu aone. Haleluya. Alipofunuliwa aliona jeshi kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo there is a protection. Kuna protection ambayo huwa tunaipata wakati unamwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ni hali gani unaipitia asubuhi ya leo. Haijalishi umezungukwa na maadui wa aina gani. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni kukosa fedha, haijalishi afya yako iko namna gani. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza kuingilia kati katika ile situation. Bora tu umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuingilia katika ile situation ukauliza, je, haya mambo yamefanyika namna gani? Je, ni mimi? Haleluya. Je, ni mimi? Haleluya. Mungu anaweza kubadilisha jina lako. Haleluya. Mungu abariki. Mungu atubariki sote. Sema amen.
Amen.
Neno la Bwana ni ukweli na neno la Bwana halitapita bure. Kama vile mvua inavyonyesha na watu wakapanda, hii neno imekujia kwa wakati mzuri. Naona kuna mtu hapa ambaye anapitia hali iliyo ngumu. Anauliza, ni nani anaweza kunitoa hali hii? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapitia hali ngumu asubuhi ya leo. Anauliza, ni nani anaweza kunitoa? Lakini Biblia inaniambia kuwa anauliza, je, kuna neno lililo ngumu mbele za Mungu? Amen. Wewe ukishajitambua wewe ni nani mbele za Mungu, ukishajitambua the rights zako, maana Yeremia aliambiwa utainunua hiyo shamba. Mungu akamwambia utainunua hiyo shamba ingawa imezungukwa na maadui. Hapo ni uwanja wa vita. Haleluya, amen. Hapo ni uwanja wa vita, lakini hiyo shamba utainunua, maana ni urithi wako. Haleluya, maana ni urithi wako. Hiyo shamba utainunua na utarithi. Amen. Kilicho chako lazima utakipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kilicho chako Mungu amekupangia katika maisha yako. Zingine ni shaka tu. Wakati ukiwa na shaka, Mungu hapendi mtu ako na shaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na shaka hautapata. Lakini ukiamini Mungu na ukimtumaini Mungu ya kuwa anaweza. Saa ingine huwa tunakuja tunagonga mwamba, unasema sasa Mungu ameniacha. Mungu hawezi kukuacha. Amen. Mungu hawezi kukuacha. Wakati unagonga mwamba unasema wa sasa mimi naona hapa nimefika mwisho. Unaanza kutafuta namna zingine za kukutoa katika ile shida. Ndio sababu wengine sasa anasema wacha nikatafute mganga aliye hodari. Haleluya. Ukienda pale atakuitisha hiki, atakuitisha hiki. Haleluya. Unatafuta njia zingine za kupata urahisi kile kitu ulikuwa unakitaka. Unaacha kumwamini Mungu. Maana unataka vitu vya haraka. Amen. Mwambie mwenzako kuwa na subira. Kilicho chako lazima utakipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kilicho chako lazima utafanya nini? Utakipata. Maana Mungu ako na sababu na maisha yako. Jeremiah 29 verses 11 inasema, for I know the plans I have for you. Ninajua mawazo ninaowazia wewe. Mawazo mema si mabaya, hata kukupa tumaini katika siku zijazo. Haleluya. Sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Haleluya. Sijaona hata mwenye haki wa Mungu ameachwa. Na huwezi kuja kutoka January hadi December uko vile vile. Amen. Maybe there is a problem. Maybe uamini Mungu, maybe umtumaini, pengine uko na shaka. Siku hii ya leo achana na shaka. Mwambie mwenzako achana na shaka. Mwambie wachana na shaka. Mwambie wachana na shaka. Kilicho chako utakipata. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wewe ni mbarikiwa. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako sitabaki kuwa vile. Sitabaki kuwa vile. Sitabaki kuwa vile. Utabaki kuwa vile. Usione hali ni ngumu. Mungu anafanya njia mahali panaonekana hakuna nini? Hakuna njia. Nani anaamini asubuhi ya leo? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. God will make a way where seems to be no way.
God will make a way where seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hallelujah. Atafanya njia mahali hakuna nini? Hakuna njia. Hallelujah. Tulikuwa tuko hapa. Naanza kanisa kule. Mimi nashukuru kwa sababu mtumishi wa Mungu huwa anaamini. Hallelujah. Yeye huwa anaamini. Sasa ukiangalia sasa hivi kuna mabadiliko kanisani. Si tumpe Bwana sifa na mpatie Bwana makofi jameni. Kuna mabadiliko. Maana yeye anaishi katika kuamini. Haleluya. Na tukaomba na tunaona yale Mungu anayoyafanya. We serve a living God. Haleluya. Tunaamini Mungu aliye hai na tunaabudu Mungu aliye hai. Na nasema yeye ni nani? Yeye ni Jehova El Shaddai. Kwake yeye inapatikana. Amen. Kwake yeye Mungu inafanya nini? Inapatikana. Wakati Abrahamu akaambiwa mtoe mtoto wako sadaka, akamshika mtoto wa pekee. Kijana akavumilia, akawekelewa pale juu, atolewe sadaka. Haleluya. Lakini katika hali hiyo, kufungua macho hivi anaona kondoo ameshikwa nini? Zile pembe.
Pembe.
Haleluya. Kwa Mungu inaweza kupatikana. Amen. Kuna Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu. Amen. Ukiwa Mkristo na unajua Mungu ni baba yako. Ukiwa Mkristo na unamtumaini Mungu, hauwezi kubaki maisha ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi baki maisha ya kawaida. Anainua watu, anainua wanyonge, anainua watu katika hali. Kuna watu wana ushuhuda. Hata mtumishi wetu ako na ushuhuda, hata na mimi niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati aliponioa, tulikuwa tuko na kanyumba ka makuti. Haleluya. Kanyumba ka makuti, hapo ndio nilienda nikapelekwa. Na taa ilikuwa ni koroboi. Jina la Bwana libarikiwe. Taa ilikuwa ni nini? Ni koroboi. Nani anajua kuna koroboi? Tunawasha hapo. Walikuwa wanapika nje na kuni, na kanyumba ni kamoja. Haleluya. Wakati ule TV hakuna, na nyumba ni ya udongo, na karumu ni yako kamoja. Nilikuwa nalipa 400 kwa mwezi. TV ile iko hapo ni zile za kitumbo za kitambo, lakini imeharibika. Haleluya. Sasa nilikuwa ninaitengeneza na ninaweka kitambaa. Mtu akiingia anaona niko na nini? Niko na TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukakaa katika hali ile. Na kwa sababu Mungu anainua watu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoka mbali tukakaa pale, tukazaa hata mtoto wa kwanza tukazalia pale. Ukawa hata ukikaa hivi unaona nyoka anapita. Mungu anainua watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anainua watu. Maji tulikuwa tunachota shule nyingine huku chini, sijui inaitwa aje. Tunaenda tunatoa maji kule.
Taadhibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anainua watu na hakuna jambo lililo gumu kwa Mungu. Anaweza kubadilisha hali yako. Bora umtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme moyoni mwako eti kwetu huwa tuko hivi. Kwetu hakunanga watu wanajenganga magorofa. Kwetu hakunanga watu eti wako hivi. Ukiweka hiyo moyoni mwako, hiyo ni madhabahu umeinua ndani yako na hutaiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hautawahi endelea, maana unasema kwetu tunakuanga hivi, kwetu tunaishianga hivi, kwetu hakunanga mtu ambaye hafaulu. Mungu anaweza kukutumia wewe peke yako na ukainua ile jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Bora tu unamtumaini ya kuwa anaweza kutenda mambo katika maisha yako. Haleluya. Imani yako ijenge katika msingi wa kumwamini Mungu. Imani yako ijenge katika tumaini ya kujua ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni kwamba ubarikiwe. Amen. Kama wewe ni mgonjwa, wewe ahadi ya Mungu ya kuwa ameshakuponya. Maana kwa kupigwa kwake msalaba uliponywa. Amen. Na Mungu hapendi mtu akuwe mgonjwa. Na Mungu hapendangi mtu akuwe Haleluya. Kwa hivyo uko mahali hapa na pengine unapitia hali zilizo nzito. Mimi nataka tu nikwambie ya kuwa Mungu anaweza. Haleluya. Na hakuna jambo lililo ngumu mbele za nani? Za Mungu. Si Mungu atubariki na atubariki sisi zote. Sema amen.